Tanzania Sports Hub ambapo tumeshuhudia Continental akipata ushindi wa bao 1-0. Dakika 60 hizi zimekuwa na mengi sana na malalamiko na yasikia kwa mbali timu ya Mkubwa Mola wakilalamika kwamba wanaona kama kuna namna hivyo wameonewa. Watakuja hapa kuzungumza, watuambie kile ambacho wao wanaona kimetokea kwao, ni nini ambacho kinawapa malalamiko. Lakini pia kwa upande wa Continental watatuambia namna gani ambavyo wao wamefanikiwa kupata huu ushindi na pengine ushindi huu utakuwa una faida kiasi gani katika michezo mingine ambayo itafuata. Wakati tukiwa tunasubiri kuelekea kwenye michezo mingine ama mchezo mwingine ambao utafuata muda mchache kutoka sasa, kwa maana ya timu Abi dhidi ya timu Kombolela. Mambo yako vizuri kabisa. Jessica Mwagama niko hapa na nitazungumza na nahodha huyu ambaye ni wa timu ya Mkubwa Mola ambao amepoteza mchezo kwa siku hii ya leo. Mara kwanza tulizungumza sema kwamba mumfahamu vizuri mpinzani, na hivi sasa kweli imeonyesha namna gani ambavyo mumfahamu mpinzani kwa kupoteza mchezo. Imekuwaje? Ni nini ambacho kimewakwamisha leo?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza game salama, maana bila yeye sisi hatuna sio kitu. Hii kupoteza mchezo nafikiri mashabiki na wenyewe waandishi habari mmeona shida ni nini.
Shida ni nini?
Penati kweli tunakubali ni penati imetokea, lakini otherwise mengine yametokea yameonekana kwa maamuzi. Sisi tumepata chance kibao tumeshindwa kuzitumia, lakini tukuzifanya sehemu ya mazoezi na kurekebisha kwa hilo. Hiyo ni technical bench naenda kurekebisha kwa hilo. Lakini mengine refa naona katunyima penati mbili.
Mengine ni yapi?
Mengine refa katunyima penati mbili, nafikiri mmeona.
Eti wewe uliyetazama umeona? Mimi manake sijui. Kama ni kweli ni hivyo pia unaweza ukasema, lakini pia unaweza ukatuambia sasa, huu ni mchezo mmoja, bado kuna michezo mingine, maandalizi yenu kuelekea kwenye mchezo mwingine ni yapi?
Ya, mimi na imani kwamba sawa tumemwanzo mbaya, lakini otherwise tunajua tumepoteza, tunakubali tumepoteza. Yote mpango wa Mwenyezi Mungu kwamba tumepoteza game, lakini yote tunamwachia mwalimu, tunaenda kurekebisha sehemu uwanja mazoezi, tutakuja tutafanya mengine vizuri mechi zinazofuata tatu zilizobaki.
Kila laheri. Huyu ni nahodha wa timu ya Mkubwa Mola, lakini pia yuko hapa nahodha wa timu ya Continental ambaye pia alikuwa ni golikipa wa mchezo wa leo. Hongera kwa matokeo.
Kwanza jambo la kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, Mungu anijalia na timu yetu alijalia. Inshallah nashukuru Mwenyezi Mungu hivyo.
Tufahamishe jina lako, lakini pia utuambie namna ambavyo umekabiliana na upinzani kwa siku ya leo.
Ni mechi ngumu sana. Jina langu naitwa Abdul Karim Saidi Kijombi, lakini ni mechi ngumu sana kwa sababu aloingia ni bosi wetu na vivyo ni kocha wetu vile vile. Kwa mfumo aliotoa akawa anatusumbua sana, maana alikuwa anahitaji kwamba watu wakawa wawili juu.
Kwa hiyo lakini pia tumeona wewe umekula kadi ya njano na ulikuwa unajitahidi taidi kudelay mchezo. Nini kilikuwa kunapelekea mpaka unafanya hivyo? Mashambulizi yalikuwa yamezidi ama ulikuwa unaona kuna haja ya kufanya hivyo ili kuweza kupunguza pressure?
Yani ukiangalia pressure ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo mimi na confidence yani kwenye nafasi yangu, japo mtu anadharau, lakini nafasi yangu na confidence kama golini. Kwa hiyo nilivyo nashambuliwa nile mdakini ile pale mtu alinigonga sheva, lakini yote na yote mpira tuweshaisha uwanjani, tunajipanga mechi ijayo.
Haya, hongera kwa matokeo, lakini pia kila laheri katika mchezo ujao. Pengine unawaambiaje mashabiki wa Continental?
Mashabiki wa Continental naomba Mungu kwamba yani waongezeke, wasichoke, waongezeke. Yani waongezeke sana. Si timu yetu hii ni mashabiki wapo, lakini kwamba walikuwa wanahofia hofia kidogo kuangalia wapinzani, maana wapinzani wametimia, lakini na mwisho wa siku na sisi tumetimia, lakini kwamba mashabiki mechi ijayo waje wengi, waje kutusupport tena.
Haya, mashabiki mnaitwa kwa wingi sana na team Continental. Huyo ni nahodha lakini pia golikipa kwa mchezo huu wa leo. Bila shaka ataendelea kuwepo katika michezo ambayo inafuata, lakini pia afya yako?
Afya yangu ni haipo sawa kwa sababu ile kanigonga na imani kama nikitoka hapa naenda hospital. Maana timu yetu wachezaji wetu wote tuna bima. Japo watu hatudharau. Bosi wewe anatokea hivyo.
Basi nyie ni watu wa maana kabisa. Mimi nikutakia kila laheri. Team Continental ndo kama hivyo ambavyo umewasikia wamezungumza vizuri kabisa. Muda mchache ujao itakuwa ni mchezo wa pili ambao tutaenda kuushuhudia hapa hapa katika uwanja huu huu, lakini pia kwa wewe ambaye unatazama kupitia channel hiyo hiyo 415 kwenye kisimbuzi cha Azam. Mimi ni Jessica Mwagama, endelea kuenjoy na yale ambayo unaendelea kuyatazama.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.